Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wanafunzi, katika hii video fupi tuliyoitengeneza tunataka kukupa mwongozo wa jinsi gani ya kusajili masomo yako, yani kufanya enrollment. Once ukishalipia tu unakuja sehemu kwenye hii kijumba kinachoonekana paandikwa enroll in courses, ambapo ukishabonyeza hapo itafunguka katika ukurasa kama huu. Either kama ni early enrollment au ile normal enrollment, yani ile ya mapema au ya kawaida. Utakuja kwenye huu ukurasa, utasoma haya maelekezo na masharti. Kuna vipengele ambavyo unatakiwa uzingatie. Once ukishafika hapa chini, utakuja kwenye hii box utatiki, alafu utabonyeza continue. Wakati huo unasubiri peji yako ukurasa mwingine ufunguke, atakuja masomo ambayo unataka kusajili. Kwa mfano tunataka kufanya usajili kwa wanafunzi wa semester ya kwanza. Kwa hiyo utabonyeza semester ya kwanza, yatakuja idadi ya masomo. Kama ikiwa umesajili kama ni full time, yani umelipia full time, usajili masomo yote kwa mujibu wa semester. Kwa hiyo utatiki kwa mfano somo la kwanza Communicative English, utateremsha chini, utakuja somo la pili ambayo itakuwa ni Educational Technology and Innovation. Utakuja somo la tatu Educational Psychology. Hii ni kwa mujibu wa wanafunzi wanaosoma programu ya Bachelor Degree in Education. Utakuja kwenye somo la Social Philosophy, utateremsha, utakuja tena kuangalia somo jingine English Language Studies, utatiki napo, alafu utateremsha na somo jingine Islamic Studies 1. Kwa hiyo ukishachagua masomo yako yote kwa mujibu wa ile semester unasoma, kwa hiyo unatakiwa uyahakiki yote vizuri kwamba umeyatiki kwa mujibu wa semester. Kwa hiyo kwa mfano tuna 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo ukishajiridhisha masomo yako kamili, utakuja kwenye hii button katikati hapa, utabonyeza send request. Once ukishapata ujumbe kama huu kwamba enrollment imekuwa successful, utakuta maelekezo haya. Kwa hiyo ili uweze kuyaona masomo yako sasa, itakubidi uje ulog out kwenye akaunti yako. Baadaye ukija ukilogin tena ndio utakuta yale masomo yako. Once ukisha login tena kwenye akaunti yako, masomo yako utaweza kuyaona. Unaweza ukaja kwenye my courses, utaona masomo yako tayari yameingia 2, 3, 4, 5, 6, masomo 6. Ili somo la study skills halihusiani kwenye masomo ambayo ni hii just ni program ambazo zinakuwezesha wewe kuweza kujifunza vitu mbalimbali, kwa mfano jinsi ya kuandika assignment na vitu kama hivyo. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye all courses. Ukiingia hapo pia utapata kuyaona masomo yako, baadaye utapata kuingia huku na kuanza kusoma. Kwa hiyo once ukishaona masomo yako yametokezea kama hivyo, kwamba tayari umeshakamilisha usajili wa masomo. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba hii tutorial fupi itakuwa ni mwongozo kwa wanafunzi wetu, hasa wanafunzi wapya. Ukiwa kama utapata challenges yoyote, jisikie huru kuwasiliana na sisi kwa kupitia namba ya WhatsApp ya IRO, yani 0766061270, au unaweza ukatuandikia kwenye email IRO ambayo ni capital letter @moyoislamic.academy, au unaweza ukatuandikia pia kwa kupitia pemba@iou.edu.gm. Lakini pia unaweza kuwasiliana kupitia kwenye group zetu za WhatsApp, yani group chat kwa ajili ya wanafunzi ya Student Services. Unaweza kuwasiliana na SSOs kwa wanafunzi wa kiume, lakini pia kwa kupitia FSSOs kwa wanafunzi wa kike, na utapata msaada insha Allah. Jisikie huru. Kwa hiyo machache insha Allah, niwatakie kila la kheri na masomo mema insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.